Usisikilize maneno yao wanayosema kinyume chako, usisikilize maneno yao wanayosema kinyume chako, wewe sikiliza jinsi Mungu anavyosema maishani mwako, wewe sikiliza jinsi Mungu anavyosema maishani mwako. Usisikilize maneno yao wanayosema maishani mwako, wewe sikiliza Mungu anavyosema maishani mwako, utafanikiwa. Usisikilize maneno yao wanayosema mama juu ya nyumba yako, usisikilize baba wanayosema kinyume chako, usisikilize. Sikiliza Mungu wako, atakushika mkono, atakusaidia. Wewe sikiliza yeye, usisikilize maneno yao, usisikilize, yatakuvunja moyo. Usisikilize maneno yao wanayosema kinyume chako, usisikilize maneno yao wanayosema kinyume chako, wewe sikiliza jinsi Mungu anavyosema maishani mwako, wewe sikiliza jinsi Mungu anavyosema maishani mwako. Usisikilize maneno yao wanayosema maishani mwako. Inawezekana watasema kama Ayubu, alikuwa majivuni ameketi pale, alikuwa majivuni ameketi pale. Mkewe Ayubu kamwambia Ayubu, wewe mkane Mungu ufe, angalau shida zishe. Lakini Ayubu alimjua Mungu wake. Wewe mama, sikiliza Mungu. Oh, wewe baba, sikiliza Mungu. Usisikilize maneno yao wanayosema kinyume chako. Usisikilize maneno yao wanayosema kinyume chako, usisikilize maneno yao wanayosema kinyume chako, wewe sikiliza jinsi Mungu anavyosema maishani mwako, wewe sikiliza jinsi Mungu anavyosema maishani mwako. Uamuzi wa Mungu ndio pekee wa mwisho.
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 Wacha waseme wanayosema, ngoja uamuzi wa Mungu.
Uamuzi wa Mungu ndio pekee wa mwisho.
Haijalishi wanasemaje juu yako, wewe usikate tamaa.
Uamuzi wa Mungu ndio pekee wa mwisho.
Uamuzi wa Mungu ndio pekee wa mwisho.
Uamuzi wa Mungu ndio pekee wa mwisho.
Haijalishi wanasema nini juu yako mama yangu.
Uamuzi wa Mungu ndio pekee wa mwisho.
Walisema utamaliza